Ndugu wananchi, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nachukua fursa hii kuvipongeza vyama vya siasa vilivyojitokeza kushiriki uchaguzi huu mdogo kwa kuwadhamini wagombea waliochukua fomu na hatimaye kuteuliwa kuwania nafasi hizo zilizo wazi za udiwani. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wananchi wote wa kata ya Magomeni katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, kata ya Mwanyahina katika halmashauri ya wilaya ya Meatu mkoani Simiyu na kata ya Biturana katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma kwa utulivu mlioonyesha wakati wote wa kipindi cha kampeni. Ndugu wananchi, kesho Jumamosi tarehe 19 Januari mwaka huu ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata tajwa. Jumla ya wapiga kura wapatao 26,282 katika vituo vya kupigia kura 69 watahusika na uchaguzi huu mdogo wa udiwani kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kutumia nafasi hii kusisitiza baadhi ya mambo muhimu yafuatayo. Mwisho wa mikutano ya kampeni ni leo saa 12 za jioni. Baada ya muda huo, vyama vya siasa, wagombea na mashabiki wasifanye kampeni za aina yoyote. Wasitumie alama za vyama vyao zinazoashiria kampeni kama vile vipeperushi, bendera, mavazi na kadhalika. Kwa kuwa kesho ni siku ya uchaguzi, viongozi wa vyama vya siasa, wagombea, wafuasi wao na wananchi kwa ujumla wajiepushe na vitendo vinavyoweza kusababisha fujo au vurugu wakati wa uchaguzi. Pale panapokuwa na malalamiko yoyote ya ukiukwaji wa sheria na taratibu za uchaguzi, malalamiko hayo yawasilishwe kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Upigaji kura utafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili za asubuhi na kufungwa saa 10 kamili za jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 za jioni na hawajapiga kura, wataruhusiwa kupiga kura. Mlinzi wa kituo cha kupigia kura atasimama nyuma ya mpiga kura wa mwisho aliyekuwepo kituoni kabla ya saa 10 za jioni. Mtu yeyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa wapiga kura baada ya muda huo. Watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale tu ambao wamo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye kata husika na wana kadi ya mpiga kura. Hata hivyo, tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 62A cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa imeruhusu wapiga kura ambao wamepoteza kadi zao za kupigia kura au zimeharibika au zimechakaa watumie mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo. Wanaweza kutumia pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yaani NIDA. Mpiga kura ataweza kuruhusiwa kutumia vitambulisho hivyo mbadala iwapo tu atakuwa aliandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015. Aidha, jina lake liwemo katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura na majina yake yaliyopo katika daftari la mpiga kura yafanane kwa herufi, maneno na tarakimu na majina yaliyopo katika kitambulisho mbadala.
Tume imewaelekeza watendaji wa uchaguzi vituoni kwa kadri itakavyowezekana wawape kipaumbele wagonjwa, watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wanawake wajawazito au wenye watoto wachanga na wazee. Aidha, kwa upande wa mpiga kura mwenye ulemavu wa kutoona ataruhusiwa kwenda kituoni na mtu atakayemchagua mwenyewe kwa ajili ya kumsaidia kupiga kura. Bila shaka vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huu vimewateua mawakala katika vituo vyote vya kupigia, kuhesabu na kujumlishia kura kwa utaratibu uliowekwa kisheria, kikanuni na kwa kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na tume. Mawakala hao wanaruhusiwa kuwepo katika vituo vya kupigia kura na wanatakiwa pamoja na wasimamizi wa uchaguzi kufuata na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza uchaguzi katika kipindi chote cha kupiga, kuhesabu na kujumlisha kura na hatimaye kutangaza matokeo. Wapiga kura wanatakiwa kuondoka vituoni baada ya kupiga kura na wajiepushe na mikusanyiko au mikutano katika maeneo ya vituo vya kupigia kura. Mawakala wa vyama vya siasa watakaokuwa vituoni wanatakiwa na watatosha kulinda maslahi ya vyama vyao husika na ya wagombea wao. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawasihi tena wapiga kura wote waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na wanaoishi kwenye maeneo yanayofanya uchaguzi mdogo kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka waongoze kwa kipindi kilichobaki kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Aidha, wananchi, viongozi wa vyama vya siasa, wafuasi na wadau wote wa uchaguzi kwa pamoja tushirikiane ili uchaguzi huu mdogo ufanyike katika hali ya amani na utulivu kwa ustawi wa taifa letu. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi kwa mustakabali wako na wa nchi wako. Mungu ibariki Tanzania na asanteni kwa kunisikiliza.